We have been praying to ask God mercy
Tumeomba, kumwomba Mungu rehema za Mungu
so that He can interfere our situation.
inaweza kuingilia hali yetu.
God can interfere our situation
Mungu anaweza kuingilia hali yetu katika muda wote.
at any time. It doesn't matter.
Yes.
It doesn't matter.
Isipokuwa inapotakiwa inayotokea,
It doesn't matter what is happening. Even it is difficult time,
hata ikiwa katika wakati mgumu, Mungu anaweza kuwa nasi katika muda mgumu.
God can interfere that difficult times. Hallelujah.
Haleluya.
How many are passing through difficult times here?
Watu wengi wamepitia mambo magumu.
How many are passing through that?
Watu wangapi wamepitia mambo magumu?
How many?
Watu wangapi?
How many?
Wangapi?
Have you ever seen those countries fighting each other?
Umeona nchi ambazo zimegombana na nchi nyingine,
Fighting every day.
zinazogombana kila siku,
Bombing. Bombing every day.
zinagombana na kukorofishana kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Shooting each other.
Na washambulia.
You can see how these people, you can see their situation is so bad.
Unaweza kuona hali hii ni ngumu.
We never pass hard time.
Hatuwezi kupitia wakati mgumu.
You will recognize that we never pass hard time in your Tanzania, in Tanzania.
Hatuwezi kusema kwa sababu hapa Tanzania tupitie wakati mgumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tuko pamoja. Sasa huyu bwana atakuwa mtafsiri wangu. Kwa hiyo nilikuwa na test mitambo yuko vizuri. Mungu akubariki sana. Niombe. Mungu Baba, nakushukuru kwa neema yako na baraka zako. Asante kwa sababu ya kutupa kipindi kizuri ambacho Bwana tunakwenda kujifunza maneno yako mchana wa leo. Baba, naomba bariki neno hili katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Haleluya. Injili ya Luka sura ile ya 14 kuanzia aya ya 19 na kuendelea, neno la Mungu linasema 16 na kuendelea. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo yote. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawaleta hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, haya uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hasa sasa ingaliko nafasi. 23. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kuwa katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, wapendwa. Mfano wa jiwe katika maji makuu, as a stone into mighty waters. Hallelujah. Tingisha jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Asubuhi ya leo ujumbe wa shule yetu ya Biblia Jumapili ya leo unasema Injili au habari njema. Injili ni kuita watu waje kwa Yesu, si kufanya chochote kile kingine, bali ni kuwaita watu waje kwa Yesu. Watu waje kufanyika wanafunzi ndani ya Kristo Yesu, wafanyike kuwa wanafunzi. Haleluya.
Tunawaleta ili wafanyike, au Mungu anawakusanya ili wafanyike kuwa wanafunzi, na lazima wajue ya kwamba ziko gharama za wanafunzi. Haleluya! Kwa sababu hata mkutano mkubwa si mavuno makubwa. Yaani mara nyingi sana tunadhani ya kwamba tunaweza tukafanya mkutano mkubwa tukapata mavuno makubwa. Inawezekana ukafanya mkutano mkubwa usipate mavuno makubwa, lakini Injili inataka tuhakikishe kwamba tunaacha watu wengine nyuma, yaani kwamba hata sisi wenyewe tunajitoa kwenye ule ubinafsi wetu, yaani tunang'atuka kwenye ule ubinafsi na kuwafuata wengine. Mahali hapa tunamuona mwandishi ni Dr. Luka katika hii Injili ya Luka, na anasema kwamba mtu huyu alikuwa ameandaa karamu ili watu wakale vinono katika nyumba yake, lakini watu hawa walikuwa na visingizio. Hebu sema visingizio. Sema visingizio. Mfalme ameandaa vinono na vinono hivi viko tayari. Anaalika watu mashuhuri, anaalika watu wanaofahamika, lakini maandiko yanasema ya kwamba watu wale walikataa wito. Hebu sema kukataa wito. Walikuwa wamekataa wito. Anasema akamwambia mtu mmoja ya kwamba alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Hebu sema kualika watu wengi. Na baada ya kualika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale aliowaalika, njooni kwa kuwa vitu vyote. Wakaanza wote kutoa udhuru. Sema udhuru. Nini maana ya neno udhuru? Visingizio. Sema visingizio. Kwa sababu nilikuwa naumwa, kwa sababu siwezi kuhudhuria. Wengine tukiwa wagonjwa hatuji kanisani, si ni kweli? Naumwa sana, kwa hiyo siwezi kuja. Hii ni harusi. Haleluya. Nyumba ya Bwana ni kisima cha uponyaji. Wewe ukiwa mgonjwa wakati mwingine kimbilia madhabahuni mwa Bwana. Hata tukiwa wagonjwa wakati mwingine tunatakiwa kuja nyumbani mwa Bwana. Wanatoa ushuru wa watu hawa. Wanasema wakaanza kutoa ushuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu kuwafanyia mazoezi, tafadhali unisamehe. Mungu huyu ni wa ajabu. Yaani kipindi cha somo letu kuu tumezungumzia habari ya mnyama huyo huyo, tena hapa tena tunakutana na jozi hizo hizo. Bwana asifiwe. Utafikiri tulikaa pamoja tukazungumza na mtumishi, hatukuzungumza. Haleluya. 20. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo yote yaliyokuwa yamempasa. Jina la Bwana libarikiwe sana, watumishi wa Mungu. Mfano wa jiwe. Ninafundisha kwa habari ya habari njema asubuhi ya leo. Taifa la Israeli wao ni taifa teule la Mungu. Ni taifa ambalo Mungu aliona vyema mianzo yake ianzie pale, au ile neema ianzie pale. Tunapoitazama Israeli tuone wokovu. Tunapoitazama Israeli tuone habari njema. Haleluya. Yesu anapokuja katikati ya taifa la Israeli, tunaona akiwa anakuja na Ujumbe maalum. Tunamuona akiwa anakuja na special message kwa ajili ya watu hao, kwa sababu nina habari maalum kwa ajili yenu, nina habari za amani kwa habari yenu, kwa ajili yenu, nina habari za uzima kwa ajili yenu, nina habari za matumaini ya siku zijazo kwa ajili ya taifa lenu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini taifa la Israeli kwa sababu ya udhuru, hebu sema udhuru. Sasa udhuru ndani yake kunawezekana kukawa kuna ukaidi. Udhuru ndani yake kunawezekana kukawa kuna rejection, kukataa. Anasema kubalini hivi leo mtakayemtumikia. Haleluya! Kulikuwa kuna maana pale, maana kuna uwezekano wakakubali ule mwaliko au wakakataa, na mwaliko huu ni mwaliko wa habari njema ziletazo wokovu, ziletazo amani. Sasa Yesu anasimama katika ule mji, pembezoni mwa mji, kwenye lango la maingilio, anasema heri ungejua leo, heri ungejua sasa ya kupasayo amani. Haleluya! Kwa sababu mimi niliyo mbele yako ndiye mwenye ujumbe wa amani yako, ewe Israeli, ndiye mwenye ujumbe wa matumaini yako, ewe Myahudi, na Myahudi kwanza na mataifa yote yatakayofuata. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema heri ungejua yapasayo amani, heri ungejua ushindi ulioko hapa ndio ushindi wako. Sikiliza, nimesema hivi wakati tunaongea na mtafsiri hapa, nikazungumza ya kwamba hivi wangapi wanasema wana shida majumbani mwao, tukainua mikono. Nikasema hivi hatujawahi kuona shida mpaka leo hii. Israeli hailali haisinzii. Tangu kupata uhuru mwaka 1948 Israeli hawajawahi kulala wala kusinzia. Namaanisha kwamba hawajawahi kuwa kusustainable, hawajawahi kutulia, hawajawahi kuwa na utulivu. Haleluya! Tangu kumkataa Masihi, sikiliza, Waisraeli ni Wayahudi. Amen. Kule Israeli kuna dini ya Wayahudi inayofuata Torati. Lakini pia kuna Wakristo wao waliomfuata nani? Kristo. Lakini kundi kubwa la Waisraeli ni Wayahudi wanaofuata Torati, sababu Torati inasema fanya, nifanye, fanya, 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 fanya. Haleluya! Lakini kuna kundi dogo ambalo linamwendea Kristo, linamwamini Kristo. Na Yesu akawaambia, heri ninyi kundi dogo. Haleluya! Kwa sababu mmeijua neema hii ya habari njema ziletazo wokovu. Haleluya! Kwa hiyo anajaribu kujieleza Kristo Yesu kwamba pasipo yeye Israeli haina utulivu. Pasipo habari njema alizo nazo yeye, taifa la Wayahudi halina utulivu. Nasema hivi, tangu miaka hiyo tulipata uhuru mwaka 1948, lakini tangu kuanza kwa Ibrahim, tangu mianzo ya Ibrahim na baba yake na watoto wake Isaka na Yakobo, hawajawahi kutulia wala kulala. Kila siku ni vita, kila siku ni matatizo, mabomu kila mara, wanatishiwa kuuawa kila mara. Kuna baadhi ya marais wa nchi wanatamka ya kwamba natamani kulifuta taifa la Israeli. Wewe, kuna mtu ashaye kutamkia maneno haya? Bado vita yako ni ndogo mpendwa. Haleluya! Vita ya habari njema inatisha, ni nzito mno, ni ngumu mno, vita ya kupeleka habari njema. Haleluya! Na ndio maana tunamwona huyu Bwana anasema ya kwamba sasa ninabadilisha, waendee maskini, waendee vilema, waendee wasiojiweza, waendee mayatima, waje waijaze nyumba yangu, kwa sababu vinono vipo nyumbani mwangu. Sikiliza, mataifa wote walikuwa ni maskini except taifa la Israeli walikuwa ni vilema.
Walikuwa ni makapuku, waliitwa hivyo, ndio majina yao. Bwana asifiwe. Ukisikia waendea vilema, neno la Mungu linasema nenda kwa Tanzania, nenda kwa Kenya, nenda kwa Uganda, nenda kwa Marekani. Maana yake ilikuwa ni taifa la Israeli tu pekee ndio uteule ulikuwa unaonekana na watu wenye ufahamu walikuwa wanaonekana. Leo hii tunaona za simu hizo, anayetengeneza ni Mwisraeli tu peke yake, ni Myahudi tu peke yake. Yaani huyo Mchina atahangaika kutengeneza ile cover ya nje na simu na nini, lakini ile chip anatengeneza yeye. Kabana, ili ukileta shida popote ulipo akuone. Hakuna Mchina anatengeneza hiyo line hapo. Ukisikia si makampuni ya nini, yani zote zina be controlled na hawa jamaa. Haleluya! Lakini kwa nini? Kwa sababu ya wasiwasi walio nao. Kombora likirushwa likienda kwenye taifa la Israeli, king'ora kinaanza kulia, kinapolia, Waisraeli kama walikuwa kwenye magari, magari yanasimama, wanashuka. Kuna sehemu wanaingia, wakiingia wanaingia underground. Maanake endapo wanajaribu kuyabomoa yale maglasi yale, wanajaribu kuyazuia kule, kama litafeli litadondoka moja, lipige nyumba kule mbili, lisipige mtu. Wameshaingia chini. Na nakwambia hawajawahi kulala wale jamaa, hawalali. Mimi na wewe tunalala mpaka tunaota na ndoto. Mungu ashukuriwe anatupenda. Haleluya. Sasa wanafunzi, habari njema inatupelekea kwenye kuwaleta. Tunapowapa habari njema, maana yake tunawaleta kwenye nyumba ya mfalme hawa watu. Amen. Tunapowaleta kwenye nyumba ya mfalme, maana yake watu hawa sasa wanafanyika kuwa wanafunzi, wanafanyika kuwa discipleship. Sasa mwanafunzi namba moja, mwanafunzi anafuata, sema anafuata. Namba mbili, mwanafunzi anajifunza. Namba tatu, mwanafunzi anaelewa. Namba nne, mwanafunzi anachunguza, anafanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaweza akachanganua mwanafunzi. Luka ile 14 mstari wake ule wa 27, neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 27 anasema, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anamtaka huyu ambaye kilema huyu, maskini huyu, asiye na kitu huyu, ambaye amekaribishwa katika nyumba ya mfalme yenye vinono, inatakiwa auchukue msalaba wake na amfuate. Hebu sema wanafunzi una gharama. Na gharama kubwa ni msalaba. Mwambie jirani yako msalaba. Msalaba sio kitu kizuri kwa Waisraeli. Msalaba ulikuwa ni mti wa laana. Amelaaniwa aliyegongomelewa wapi? Msalabani. Kwa hiyo neno msalaba kwa Waisraeli si kitu cha kujivunia, si kitu cha kuheshimika. Ashukuriwe Mungu, kimebadilika sasa kutoka kwenye aibu na kuwa heshima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kitu cha aibu kwa sababu hata ukiangalia mitume wote walikufa kwa sababu ya msalaba. Alidumu, kuna mitume walinunua magari, mitume walijenga magorofa, walifanikiwa sana eh? Haleluya. Kama unadhani mafanikio ni kujenga magorofa, pole. Mafanikio ni Luka 14:27. Hayo ndio mafanikio. Anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ni kinyume chake. Mafanikio ni kinyume chake. Maanake ni kuhubiri, ni kuuchukua msalaba wa Kristo na kuanza kufanya nao kazi na kuanza.
Kusikiliza ili upate kuelewa ni kuanza kujifunza na kuanza kufanya uchunguzi au utafiti na uweze kutoa mchanganuo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapokuwa wainjili au wapeleka habari njema, lazima tuwe na mipango. Haleluya! Tuwe na mpango, lazima tuwe na mipango, na mipango yoyote inategemea nini? Inategemea gharama. Sasa angalia hapo tulipokuwa tumeishia kusoma, angalia ule mstari wa 25, Injili ya Luka 14:25, anasema na makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hiyo ni gharama namba moja, kuanza kuchukia yale mapenzi yetu, kuanza kufeel kwamba mapenzi yetu si kitu mbele za Mungu. Yesu anawaambia mngelijua leo yale yapasayo nanyi. Maanake hiyo vita leo hii isingekuwepo, wangeshamiri, wangependeza, wangeng'aa. Hivi unafikiri Israeli inavyoendelea kuua watu inajitengenezea mazingira mazuri au mabaya? Bwana asifiwe. Kwa sababu tuna taifa la Mungu la rohoni na la mwilini. Haleluya. Tunayo Israeli ambayo Mungu anaitaka ni ya rohoni, sio ya mwilini. Kama maandiko yanasema usiue, na wewe unachukua hatua ya kuua mbele za Mungu, unaingia katika hukumu. Pendwa, haijalishi upo katika taifa takatifu teule, haijalishi tumeokoka. Sasa tunapowachinja majambazi, sisi tumeokoka tuwachinje majambazi? Hakuna. Unapowachinja majambazi umevunja kanuni ya Mungu inayosema usiue, don't kill. Haleluya. Kwa hiyo kuwa taifa la Mungu halikupi qualification wewe kuua wengine. Kuwa mtu wa Mungu haikupi wewe vigezo ya kwamba ukawaonea wengine. Bwana asifiwe. Bali kupitia wewe watu hao wapate ahueni, kupitia wewe watu hao wasamehewe, kupitia wewe. Hapa anazungumza ya kwamba lazima watu kujitoa hata nafsi zao. Hiyo ni gharama namba moja. Adui akija nyumbani kwako na wewe una silaha naye ana silaha, hapo si ni timing tu, inategemea timing. Mzee Mafanyanga, hapo utaacha familia iondoke au timing? Ni timing. Haleluya. Hapo inategemea timing, na kwenye timing hakunaga Mungu. Hakuna Mungu. Katazameni picha inayoitwa End of Spears iliyochezwa na Wamarekani na Wahindi wekundu huko Marekani. Wale wainjilisti wakati wanauawa na mikuki walikuwa wana pisto viunoni, lakini walikumbuka kanuni inayosema usiue. Hawakuchukua pisto wakawapiga wale watu, waliacha mikuki iingie kwenye vifua vyao na wafe kwa ajili ya Kristo. Huo ndio wanafunzi. Unaweza kusema mchungaji anazungumza nini asubuhi ya leo? Haleluya. Tena tuangalie vitu vigumu zaidi. Nasema kuna gharama. Tunapoipeleka injili mbele, ipo gharama. Manake lazima ulisti kila kitu, lazima upige picha ya kila kitu, yaani kila kitu ukione mwanzo mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano wa jiwe, yaani ni ile hali ya kuona mwisho ukiwa mwanzo. Injili ndivyo inavyotaka uone mwisho ukiwa wapi? Mwanzo. Mwambie jirani yako, ona mwisho ukiwa mwanzo. Yaani maisha yako nataka uyapige picha, uyafanyie taswira. Sasa baada ya miaka 10 baadaye inakuwaje?
So hapa tulipo Dodoma hapa, miaka 10 baadaye hapa hali itakuwaje? 10 years later. Kama bado tunaendelea kugaragara na maisha yale yale ya kutaka kukata mikaa, mikaa ina mwisho. Miti yenyewe sasa hivi tunahesabu miti huko mtaani, kutakuwa hakuna biashara tena ya mkaa duniani. I'm telling the truth. Kama unafikiria kazi ya kuchimba visiki haitakuwepo, ajira hazitakuwepo. Tunaenda kwenye sayansi na teknolojia. JKCI wameshusha mtambo au robot inayopima vipimo vya watu 5,000 kwa dakika 10, vipimo ambavyo vingeweza kuchukua mwezi. Wengine wakienda bado na magonjwa, kuna baadhi ya magonjwa kama ya tuberculosis, kifua kikuu, ukipima leo haionyeshi leo, inabidi kwanza ipandikizwe, baada ya muda ndio hiyo ichukue nini majibu. Wangapi wameshakwenda mahospitali makubwa hapa? Unaambiwa haya majibu utayapata lini? Kesho. Utayapata lini? Kesho kutwa. Imekuja robot sasa hivi ndani ya dakika 10 inapima kila kitu, na ukiwa nyumbani, kwa sababu ishachukua data zako, wanakutumia kwenye message, presha yako leo iko juu, jiangalie. Damu yako leo sukari imepanda, jiangalie. Rudi hapo hospitali tukushauri. Tunaenda kwenye sayansi na teknolojia, maanake Yesu anataka tulipe gharama in and out, ndani na nje, mwanzo wetu mpaka mwisho, tulipe gharama. Mtumishi wa Bwana amesema uchoyo, tunapoacha uchoyo kuna kulipa gharama, maana vile ambavyo ungevifakamia mwenyewe uwape wengine, hiyo ni gharama kubwa sana, ni kitu kigumu sana. Kuacha uchoyo ni kazi, maana kwenye uchoyo kuna kitu tunaita ubinafsi. Ubinafsi, hebu sema ubinafsi. Ule umimi kwenye Kiingereza tunaita subjective, yaani zile subject, nafsi ya mimi. Mimi ndiye anayeanzisha kila kitu, mimi ndiye anayeweza akasababisha wewe, mimi ndiye anayeweza akasababisha sisi, mimi ndiye anayeweza akasababisha wao. Tunaelewa wapendwa? Tuko pamoja? Nataka tuende kisomi zaidi na kisayansi zaidi, kwa sababu dunia tulio nayo sasa hivi sio kama dunia ya zamani. Baadaye tunapoelekea kwa mbele, wapendwa, hatutasoma Kinjekitile Ngwale. Inakusaidia nini habari ya Kinjekitile Ngwale? Tanzania, Tanzania, amina. Tanzania tunasema tuna vivutio vya nini? Vya utalii. Mpendwa, hatujatembea, hatujaenda Dubai tukaona vivutio vya utalii vilivyoko Dubai, maana wamemtengeneza samaki. Huyo samaki papa, huyo samaki anaitwa dolphin. Halafu yule mdada anamwelekeza dolphin, twende juu. Dolphin anatoka kwenye maji anaenda juu, anaganda, anashuka. Dolphin ruka namna hii, anaruka. Ameweza kumtrain dolphin, akili ya dolphin ikawa akili ya mtu. Mwambie jirani yako hapo, hujaweza kutrain hata kunguru walioko nyumbani bado wanakusumbua, una kazi. Hatujaweza kudhibiti hata wadudu wadogo wadogo wanaotusumbua nyumbani, bado kazi tunayo. Wenzetu wamedhibiti wanyama wakubwa, hilo ni papa, hilo ni nyangumi, wananielekeza simama na simama, luka tu na luka tu, asama mdomo anasama, anaweka samaki. Hebu mwambie jirani yako habari njema. Hiyo ni habari njema kwako. Alafu umekaa unasema oh, elimu inapoteza muda, elimu. Neno la Mungu limesema usiache elimu aende zake, maana ndimo kuna nini? Kuna uzima wako. Nilisema nisipohubiri mambo mengine hapa, kuna mwingine taarifa za habari anapaswa kuzisikia kanisani, taarifa za michezo azisikie kanisani, taarifa za afya azisikie kanisani, Taarifa za kijamii asikie kanisani. Ni kwamba mpendwa, ile miti iliyoko nyumbani kwako ni mwisho kukata, maana kesho na kesho kutwa hutaweza kukata miti ya jirani yako, maana sheria itakuwa ngumu. Wewe unang'oa mpaka visitu vya nyumbani kwako, mpaka visima vya zamani unafukia. Mwambie jirani yako habari njema ndio hii. Sema gharama. Tuingie kulipa gharama ya maarifa, tujifunze, tujue. Kanisa la leo nataka tuimbe kwa Yesu mserereko. Kwa Yesu sio mserereko. Hiyo ni devil worship. Kwa Yesu gharama. Mwambie jirani yako gharama. Anasema hivi, mkutano mengi walipokuwa wakimfuata, wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hamchukii jirani yake, mpaka nafsi yake mwenyewe, hanifai kwenye ufalme wa Mungu. Tuingie gharama za kuchukia umaskini, kuchukia ujinga, kuchukia maradhi, kuchukia kukosa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto unaacha mtoto asomi, afu una relax. Unategemea tutapata mtaalamu wewe? Pale Irani chini ya bahari wametega mabomu kwenye huo mlango wa Hormuz, wameweka nyaya zina mabomu tupu. Maana yake ukileta mchezo, meli ikapita bila taarifa yao, kisha habari yako. Watu wameenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi bado tunahangaika, nimerogwa njia panda na kanyaga, nikikanyaga pale njia panda nitapata shida. Shida gani mpendwa? Hamna kitu. Huyo mchawi wa kuroga njia panda akiwa na nguvu, tungewabebesha madumu wakatuletea mafuta huko mzima. Waje watujazie kwenye bandari zetu, hatuna mafuta ya petroli. Jamani, kuna wachawi wanatutesa. Kwa nini hao wachawi wasibadilike sasa wakatuletea mafuta yaje yajayo kwenye masheri yetu, tununue mafuta kwa bei rahisi. Hamna uchawi. Hao wachawi ni waongo. Haleluya. Badilika. Ingia gharama. Ingia gharama mpaka ya kuchukia nafsi yako ili uone ukombozi wa Kristo Yesu. Haleluya. Ili uone upendo wa Kristo Yesu. Ili usione nguvu za Kristo Yesu. Yesu mahali pengine akasema yeye ni mkate wa uzima. Maanake unapojifunza habari njema, the bread of life is upon you. Mkate wa uzima uko juu yako. Mahali pengine akasema Injili ni ukweli unaopaswa kufundishwa. Haleluya. Tufundishe Injili, tujitoe kinagaubaga kufundisha Injili. Umekaa wiki nzima hufundishi, hupeleke habari njema kwa yoyote. Watu wanatembelea pale kwako, kwenye ofisi yako, kwenye nyumba yako, huwaambie habari za zozote, ila tumebeba mahabari ya watu. Mwambie jirani yako habari za watu mwisho leo. Haitakusaidia kitu. Injili ni njia ya kutembea. Maanake tunatembea katika njia ya Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Ni njia. He is the way and the truth. Ni njia. Injili ni maisha ya kuyaishi. Anapowakaribisha kuingia katika nyumba yake na kula vinono vilivyoko ndani yake, maanake tule neno, tujazwe na Roho Mtakatifu, tuende tukaishi sawasawa na neno hilo, maana ni njia ya kuishi. Injili ni upendo na furaha. Haleluya. It's a love and happiness. Ndugu yangu, huwezi kuwa na upendo kama huna Injili. Kama huna habari njema, una upendo gani?
Lazima uwe na Yesu ndio furaha iliyopo. Tutaona chuki tu ndani yako, utaona tu inaonekana katika roho. Haleluya! Wale walio katika roho wanajuana katika nini? Katika roho. Mbona kuna chuki hapa? Mbona hamna upendo? Hamna habari njema. Wale wenye habari njema wanakuwa wana mioyo mwanana, mioyo iliyomwagika mbele zake, mioyo inayopenda. Haleluya! Mioyo inayofuraha, inayofurahi katika kila jambo. Neno la Mungu linasema furahini, tena nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya habari njema ambayo tumeletewa. Maana yake badala ya Israeli kwenda kupeleka moto kwa jirani, ilipaswa apeleke upendo kwa jirani. Haleluya! Ili badala ya kupeleka chuki kwa jirani, alipaswa kupeleka neno la ushuhuda kwa jirani. Amen. Neno la Mungu, Mungu anasema mahali pengine ya kwamba kwa sababu umenikataa na mimi nakukataa. Haleluya. Hivi kwenye hizo nchi wanazopigana, wanazouana, watoto wanauawa na vizazi vyao, shida iko wapi wapendwa? Hivi unaweza ukafurahia kumwona binadamu mwenzako anauawa? Wanakosa makazi, wanakosa vyakula. Irani imepigwa kwa siku kama wiki mbili tu, lakini kuujenga ule mji itachukua miaka 20 kuujenga mji wa Irani. Gaza huko ndo usiseme, inaweza ikachukua 50 years, miaka 50. Vijana ambao baba zao walikuwa matajiri wanatembelea ma Volkswagen, sasa hivi wanatembelea vitoroli vya punda na ni wasomi wa chuo kikuu. Wanaenda kuokota yale matakataka kwenye nyumba ambazo zilikuwa zimepigwa mabomu, na wanajaribu kutengeneza nishati kupitia hayo matakataka. Watu ambao walikuwa ni wakwasi. Neno la Mungu linasema ajiangalie aliyesimama, anasema kwamba ajizaniaye kuwa amesimama, sema hivi, ajiangalie asianguke. Kuna watu walikuwa na ukwasi, leo hii hawana ukwasi. Kuna watu walikuwa na maisha, leo hii hawana maisha. Kuna watu walikuwa na afya kama mimi na wewe leo hii hawana afya. Wengine wamekufa, wengine ni vilema, wengine hawana macho, wengine ni displaced, hawajui waendako wala watokako. Mimi na wewe tuna jambo gani ambalo tumempa Mungu hata leo tuko hai? Kama tusipoiheshimu Injili, kama tusipopeleka habari njema kwa watu. Maana anayeshurutishwa kwenda kuwaita ni mimi na wewe tuliokaa hapo. Haleluya. Nyumba ya Bwana ina vinono vya kutosha, ina kila kitu nyumba ya Bwana inacho, lakini inategemea na sisi ambao tumeshurutishwa. Je, tuko tayari kujifunza neno lake? Tuko tayari kumfuata Yesu kama alivyo? Tuko tayari kuonyesha upendo? Maanake kuonyesha upendo maanake ni kuteseka kwa ajili ya wengine. Haleluya. Kuteseka kwa ajili ya wengine. Unajua kuna vitu vingine tunaving'ang'ania. Mimi nikiwa baba naweza nikang'ang'ania watoto, ninadhani hao watoto ni wa kwangu. Wale watoto sio wangu. Nakwambia ukweli. Mungu akiamua kunyang'anya, ananyang'anya muda wote. Anaweza akakunyang'anya akampa mtu mwingine ambaye ana watoto. Kazi au kibarua, hawezi kunyang'anya kibarua akampa mwingine, anaweza. Lazima kwenye maisha yangu mimi ninayejua nina watoto nijitambue ya kwamba hawa watoto ni dhamana tu ya muda. Lakini lazima nijue ya kwamba lipo jukumu zito nililo nalo, ambalo hilo jukumu ni kupeleka injili kwa watu. Ambie jirani yako umewahubiria wangapi wiki hii? Muulize. Hakuna uliyemhubiria. Kwa sababu hakuna jukumu, hilo jukumu Hujisikii, halitoki ndani. Lakini uliwatumia message wangapi ya kwamba labda nimtumie hela au fulani nakupenda? Tuma message kweli? Labda wakati mwingine tumekesha tunatuma message, lakini hatujaweza kupeleka ujumbe kwa watu kwa habari ya Kristo Yesu. Katika Luka 14:31 hadi 33 anasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Maanake lazima upige nini? Hesabu. Je, tulishawahi kupiga hesabu? Tunajua kama tuna hiyo vita? Wengine hatujui kama tunahitaji kuwahubiria wenzetu. Unakuja kanisani peke yako, wenzako wote umewaacha kule. Neema kama hii unaipokea peke yako na hutaki kumgawia mwingine. Haleluya. Hilo ni kosa. Anasema na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Sikiliza, endapo tumeshindwa kulipa gharama, tumwambieni Mungu. Tumeni ujumbe kwa Bwana. Haleluya. Kwamba Bwana, tumeshindwa kulipa gharama, atuletee watendakazi wengine waje walipe gharama. Sababu sisi tumekuwa dormant. Benjamin Fernandes, kijana ambaye aliajiriwa na Bill Gates kwa mshahara wa milioni 450 kwa mwezi. Alikataa ule mshahara akasema yeye aenda kufanya shughuli zake binafsi. Milioni mia ngapi? Mia ngapi? 450 kwa mwezi. Aliwahi kuniambia uso kwa uso, akaniambia hivi. Akaniambia, Mchungaji Peter, kama hauwezi kufanya jambo lolote, acha. Nenda kalale uombe Mungu ujue nini unaweza kufanya. Lakini katika kila kitu hesabu gharama. Andika. Amen. Andika. Na anasema hivi, kama hautaweza kufanya, manake wewe ni disqualified. Haufai. Kama mimi ni mchungaji siwezi kuhubiri injili mtaani, maana yake sina ule uhai wa mimi kuendelea kwa mchungaji. Maana yake nitakiwa nifutwe kazi. Amina. Maana yake chochote kile kama huwezi kuzalisha. Wangapi wanajua wacheza mipira? Wangapi wanajua wacheza mipira? Wale tunawasajili kwa pesa nyingi. Na tukisha wasajili, maana yake yuko na kocha, yuko na mwalimu wa kuwa training. Halafu mnaingia uwanjani kufanya nini? Kupambana kwenye mapambano, kwenye kucheza mpira. Kama huyo Pacome Zouzoua hachezi vizuri, nini kinatokea? Fired. Hebu sema fire. Sema tena fire. Tuanze kuzoea, tunasema tuanze kuzoea nini lugha. Kama huyo Mayele John Bocco hafanyi vizuri, anatolewa hapo hapo. Nimeona juzi nchi moja wamesimamisha basi la wachezaji, wachezaji wakaanza kushushwa mmoja mmoja, wanapigwa. Kwa nini? Hawakufanya yale ambayo walipaswa kufanya, walikuwa wametumwa. Haleluya. Kanisa la Mungu lina ujumbe na limetumwa, limesulubishwa likawalete watu kwa Yesu. Linapokuwa haliendi kuwaleta kwa watu kwa Yesu, nategemea nini? Litapigwa. Manake kwenye uchumi Mungu atasema huyu nikimpa kamilioni huyu alafu anitumikie, huyu atafungua baa huyu. Huyu hakupi hata milioni hata laki ya nchi. Anajua huyu nikimpa milioni 50 huyu ataniacha. Sikiliza. Sina milioni 50 kwa sababu Mungu anajua ya kwamba sina uwezo wa kuhandle milioni 50. Hauna 10,000 pale nyumbani. Mungu anajua kwa siku ya leo ulikuwa hauna uwezo wa kuidhibiti hiyo 10,000. Vinginevyo hata kanisani usingekuja. Ndicho anachomaanisha. Na ndio maana anasema yeye ni Mungu anayejua hali zetu in and out, ndani na nje. Alimsulutisha yule mtumwa aende.
Na yule mtumwa akaenda akaleta majibu, akasurutishwa tena, nenda tena, kaniletee vilema, kaniletee wasio. Kwani lazima ukamhubirie tajiri wa pale kati eh? Lazima ukamhubirie yule ambaye ni kiburi pale kati? Hakuna maskini mtaani, hakuna wasiojua lolote. Nendeni mkawahubirie. Kila mtu ana saizi yake ya mtu wa kumhubiria. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujui kusoma, yuko saizi yako asiyejua kusoma, kamhubirie, mwambie Yesu anakupenda. Ugonjwa huu ulionao ni Yesu tu, inawezekana. Sikiliza, nilikwenda kufanya injili maeneo fulani huko Kondoa, yanaitwa Pangroa. Unajua hata uponyaji unamtegemea Yesu, unategemea jina la Yesu. Haleluya! Maana neno la Mungu linasema hivi, hakuna jina tulilopewa chini ya jua wanadamu kuliabudu au kulitazama zaidi ya jina la nani? Yesu. Zaidi ya jina la nani? Kwa sababu ndani ya jina la Yesu ndimo kuna uponyaji. Uponyaji hautoki kwa mchungaji Peter hata siku moja. Siwezi kuponya mtu. Hiyo ni that's real. Hiyo ni ukweli, siwezi kuponya mtu. Sasa tumefanya ule mkutano kwa wale Waislamu pale, wakasema mmetangaza tulete wagonjwa wote. Leo hii tumemleta mgonjwa huyu tunayemjua, ameanguka kwenye mbuyu, alikuwa anatundika mizinga na kavunjika uti wa mgongo na miezi 9. Mchungaji asiposimama, sisi na wewe, aidha panga au ukimbie. Mkutano uishe, maana mmetupigia kelele siku ya 3 sasa. Nikamwambia Mungu, hapa sasa ndipo napolitaka jina la Yesu lijidhihirishe. Haleluya. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu, huyo mtu ambaye yupo kwenye kitanda hapo juu, wakimshusha chini tu, aanze kukimbia na kutembea. Na watumishi wa Mungu, yule mtu anashusha kitanda, akaamka, akaanza kukimbia, kukimbia. Niliacha madhabahu nikakimbia kama nilipatwa na kichaa, maana sijawahi ku experience nguvu za Mungu kubwa namna ile. Haleluya! Wakaenda kujishika, mchungaji usikimbie, yule mgonjwa amekuwa mzima. Habari njema ndio hiyo, yule mgonjwa amekuwa mzima. Wapendwa, nguvu za Mungu hazipo mifukoni mwetu, nguvu za Mungu zipo kwake kwa ajili ya kuwainjilisha watu wake. Hakuna mchungaji mwenye nguvu ya Mungu. Eti nimepewa maji ya upako na fulani, sasa nilivyo wewe, nguvu ya Mungu ipo ndani ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu watu wanapokea uzima. Kwa jina la Yesu vipofu wanaona. Kwa jina la Yesu viwete wanatembea. Kwa jina la Yesu wow, maskini wanahubiriwa habari njema. Nikaona mkutano mmoja jana, mpaka nikasema Mungu wahurumie watu hao. Watu wanahangaika na uponyaji, wagonjwa wanaenda wagonjwa wa paralysis. Mchungaji haombi kwa jina la Yesu, anasema pokea uzima na kuponya mimi. Yaani huyo mchungaji ndo anaponya watu. Wameenda wagonjwa kweli sasa, wagonjwa kweli hao imeshindikana, hawaamki. Nikasema pasta, amsha hao wagonjwa. Hakuweza kuamsha wale wagonjwa. Nikasema tatizo, alisimama yeye, hakuacha nguvu za Mungu zisimame, hakuacha injili ya Kristo isimame. Popote pale ambapo injili ilisimama, viwete walitembea, vipofu waliona, wagonjwa waliponywa. Pokea uzima wako. Wewe unayenitazama ambaye kansa imekula, mchana wa leo kansa tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo, haipo tena kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sionei haya injili. Neno la Mungu linasema Warumi 1:16. Neno la Mungu linasema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Piga Yesu Kristo makofi na vigelegele. Kwa maana sionei haya injili. Twende tukahubiri injili, maana majibu ya watu yapo katika injili. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Maisha ya watu yapo katika injili. Mama mmoja nampenda sana, akasema Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya. Wewe ni kila kitu kwangu na kuabudu wewe ni wewe. Najua wimbo, tafuta wimbo huo, taimba baadaye. Hakuna kama wewe, wewe ni Bwana. Umeketi, umeketi mahali pa juu. Haleluya. Akasema Yesu, wewe ni all in all. Yeah. Haleluya. Yeah. Haleluya. Wangapi wanamkumbuka Yesu Bwana? Anamwambia yo, maana yake wewe ni kila kitu kwangu. Yule mama akasema, Yesu, wewe ndiye mpenzi wangu namba moja, wewe ndiye maisha yangu. Nilipokuwa nimefungwa, wewe ndiye uliyenitembelea. Nilipokuwa kiwete, wewe ndiye uliyeniinua. Nilipokuwa chini, ulitamka neno likawa. Nilipokuwa kipofu, ulinyosha mkono wako nami nikaona. Nilipokuwa mdogo, nimekanyagwa, Bwana ukaniweka Bwana kuketi na wakuu wa nchi. Nilipokuwa ombaomba, Bwana ukanifanya nisiwe ombaomba tena. Nilipokuwa mgonjwa, Bwana ukaniponya. Nilipokuwa mwenye njaa, Bwana ulinishibisha. Bwana wewe kila kitu kwangu. Haleluya. Kwa hiyo mama anasema Yesu ni kila kitu wake, kwa sababu yeye Yesu ndiye mkate wake wa uzima. Kwenye maisha yako isibaki pesa kuwa ndo maisha yako, awe Yesu. Haleluya. Asibaki mke ndio awe maisha yako, watoto wako ndio awe maisha yako. No, Yesu abaki Yesu peke yake, hata kama watoto watakukataa, hata kama mke atakukataa, abaki Yesu. Haleluya. Chukua hatua ya kusimama.